Kuhusiana na madawa ya kulevya na tumbaku ni kwamba waache kutumia, kwa sababu kwanza inawapunguzia siku zao za kuishi.
Unaona mwenzako anatumbukia kwenye shimo la moto na wewe unaenda huko huko. Tuwe watu wenye akili timamu.
Ni wakati sasa serikali kukaa chini na kufikiria ni kitu gani cha kufanya.
Wazazi wajitahidi kuwalea watoto wao katika mwenendo mzuri.
Mwili unaathirika kwa kutokana na moshi. Wataalamu wamebaini sumu zaidi ya 3,000 hivi.
Kundi la miaka 18 anataka kuonyesha sasa kwamba yeye naye ni mtu mzima, anataka aonekane katika.
I say today to you young people, listen to your colleagues. If you see they look worried, ask them, can you help them? Because they are afraid to ask. Sometimes they have problems at home.
In Tanzania, there is that law regulating smoking in public, yeah? But according to my experience and according to my observation, is that most of the time, some of these laws are not very easy to enforce.
Mdomo pamoja na mapafu yanaathirika. Mfumo mzima wa upumuaji unaathiriwa na utumiaji wa tumbaku.
Jumla mimi ningependa waache mkumbo wa kuigaiga. Tofauti na hiyo, wajishughulishe kama vijana wengine waliojiingiza kwenye kazi ya kujiajiri kama bodaboda, wafanye kazi za bodaboda, walime bustani na kazi zingine za jamii. Kuna kazi nyingi tu ambazo zinaweza zikakimu matakwa ya vijana.
Asasi ya maadili ya vijana Tanzania tunatoa mapendekezo yetu kwa serikali. Kikubwa zaidi, elimu kwa umma iongezwe. Hii imekuwa ni siri kubwa sana. Serikali imekuwa ikivunga kutoa elimu ya wazi pamoja na makampuni. Iseme moja kwa moja kwamba tumbaku ina athari kubwa sana katika maisha ya binadamu.